ونستغفره ونستهديه
Ukisikia mitume walikuwa wengi,
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
walikuwa tusikii mtume Afrika.
من يهده الله فلا مضل له
Na hili swali ni swali
ومن يضلل فلا هادي له،
kwamba anataka
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
kuwasahau watu fulani.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله له الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين.
Unasema katika society uone hili jambo kwa nini
صلواته وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
sallallahu alaihi wasallam alisema wala ba'dukum ala ba'd,
ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت.
ya kutaka kitu sikupata fulani, kwa nini mimi sijapata? Usiwe na tabia ya hii, ni tabia tabia mbaya, pelekea mpaka mtu
أما بعد، فيا إخوة المسلمين وأخوات المسلمات، يطيب لنا في هذه الجمعة المباركة أن نتحدث عن أهم المواضيع التي يخص على عقيدة المسلم الشاب.
Mungu anatupenda kwetu kama alivyokuwa kampa shamba kama yako.
Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na maghfira Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika katika siku hii ya leo tukufu, siku ya Ijumaa, basi ni siku ambayo zimewekwa membar salatul Jumaa, haikuwa isipokuwa kukumbushana katika masala ya kijamii na kisheria ya Kiislamu.
Hii inatupeleka mahakamani, na wewe unajua zote neema alizokupa Halafu Mtume alitufundisha sio dalili ya sio dalili ya katika wanachuoni wengine wanasema a'taka fa
Kuna jambo limezuka ambalo baadhi ya maulamaa na mashekhe walilizungumza, lakini naona haitoshi.
unaweza kuona mtu amenuna,
Suala hili ni zito sana, la suala la imani na kukufuriwa Mwenyezi Mungu mtukufu.
falsafa uchaguzi kwa sababu gani?
Na unakuta wanaofanya hivyo ni vijana ambao ndio wanatumainiwa kuwa viongozi baada ya Kiislamu, au hawa vijana ambao wanatakiwa wafuate zile sheria za Kiislamu, wawe mwongozo wa baadaye katika jamii ya Kiislamu. Lakini tuna vijana wa Kiislamu ambao wamekuwa ni mwongozo wa kishetani.
Na zile funguo zake zinabebwa na watu,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu
ni funguo tu,
alitukataza na akatunabahisha,
mali zake zitafuata.
akasema: inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika huyu shetani Iblis laanatullah alayhi na jeshi lake, wafuasi wake katika jamii ya majini ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu na kumwasi, hakika yeye na mashetani na wenzake ni maadui wako ewe Muislamu, ni maadui kwako wewe mwanadamu, pia ni waadui kwa majini ambao ni Waislamu.
Kumbe ndo aloni wa bidarihi al-ardh, wao hazipo
Maana jamii ya majini pia wapo walioamini. Ndio maana ikashuka ile Suratul Jin ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka akaenda kuwafundisha.
hakuna
Na moja ya siku mashetani katika jamii ya jini walitaka kumhujumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusoma dua maarufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatolesha.
qadara alaihi rizqahu
Katika tahadhari ambayo
kalla, sivyo hivyo. Mtu
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha ili tusije kumkufuru, ili tusije kusema maneno ambayo yatakuja kututoa Uislamu wetu na kuvua, au kuja kusema maneno na vitendo ambavyo vitapunguza fadhila ya iman, kwa sababu imani inapanda na kushuka.
pengine kabisa
Yazidu al-imani bitaat, imani ya mja Muislamu inapanda kwa kufanya matendo mema, Fil qawli wal amal, katika kauli na katika vitendo vyake. Wayankusu bil maasi, na kwa sababu ya maasi Muislamu unakuta imani yake inapungua, inazorota, na ndio maana inafikia kutokana na hiyo mpaka kuja vijana kumkufuru Mungu. Nadhani imeenea katika media zote, huyu kijana ambaye amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nimefuatilia, ingawa anasema ameomba radhi, sio kuomba radhi Waislamu, bali kuhutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa i'lani taubati sadiqa, na kutangaza toba yakinifu na kujuta aliyoyasema na kutokuja kurejea tena kuyasema, kwa sababu laqad kafara billah, kutokana na kauli yako kumfananiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake alivyoviumba ni kufrun, dhaka kufrun. Wa man kafara billah wartadda an dinihi fayamut wa huwa kafir, yoyote ambaye atakuja kumkufuru Mwenyezi Mungu na hakutubia mpaka akaja akafa, basi ujue huyo anakuwa amekufa kifo cha ukafiri. Hata wakimuita Muislamu na ikajulikana ni kwamba hakutubia, basi hatozikwa wala kuswaliwa kama ni Muislamu, bali ni kama mzoga tu utachukuliwa kama wengine tu wanavyozikwa kikawaida, lakini hatofanyiwa taratibu za Kiislamu za kukafiniwa, kuoshwa josho la kimaiti, ghaslul mayit, na kutafanyiwa sunna ya kutawadhishwa, kisha kuletwa msikitini na kusaliwa. Hili halitofanyika ikiwa mja Muislamu akamkufuru Mwenyezi Mungu. Hii inatokana na sababu gani, ayuha ikhwatul muslimin? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifate steps, nyayo, njia za shaitani, kwa sababu shaitani anapotaka kukuja kukuvua katika imani yako kwamba wewe ni Muislamu, hawezi moja kwa moja akaja tu, kwa sababu anajua kwamba unayo silaha na silaha zako ni Qur'ani tukufu. Ukimsomea Ayatul Kursi tu shetani anakimbia. Ayatul Kursi shetani anakimbia. Na ukasoma Suratul Ikhlas na Suratul Falaq na Suratul Nas, hizi aya kwake yeye ni moto. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nas akatuelezea kwamba shetani hana mamlaka ndani ya nafsi yako. Kwa sababu nini? Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, yeye ni kazi yake kuja kukutawanya fikra na mawazo yaliyokuwa sahihi katika dini yako na kufuata imani yako. Haja akakutolewa tu, akakutoa tu, akakupeleka, anakuleta katika mawazo kwanza. Na ndio maana tunaambiwa unapoanza kufikiria juu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yukoje huyu Mungu? Yuko wapi? Je, ananiona? Amesifia katika Qur'ani ana mikono, mikono yake kama yangu. Je, ni mwanamume au mwanamke? Je, ana mwanzo au mwisho? Lakini wanakuja vijana wa Kiislamu, na hii ndio ilikuwa hatari ambayo tunataka kuzungumzia. Hatari iliyokuwepo sio kwa sababu ya kutamka tu ile kauli al-kufr, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa rahma na ametupa mbadala wa kurejea, ana rahma. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia makafiri na baadhi ya Waislamu ambao waliingia katika Islamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini imani ilikuwa haijawashiba, wakapatwa na fitna wakamkufuru, irtaddu an dini alislam waraja'u ila ma kanu ya'maluna bih, walikufuru kisha wakarejea katika ibada za masanamu na mizimu walikuwa wakizifanya papo hapo, na ikashuka aya ya Mwenyezi Mungu Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hawa makafiri, waambie na wale waliokuwa wameingia dini ya Kiislamu kisha wakarejea katika ukafiri, asrafu, ambao wamekithirisha na wakarudi katika kufru.
Furahisha na Kitu
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa rahma yake.
Nabii Ibrahim
Hawa ni makafiri,
kama ziara.
wanapewa, wanarejeshwa,
Misri alikuwa jabbar
wanapewa muda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha ya dunia warejee.
na alikuwa
La taqnatu min rahmatillah,
na mwanamke yule,
msikate tamaa katika rahma ya Mwenyezi Mungu. Yani bado muda mnao, kama mmefanya maasi rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natubia.
mwanamke yoyote,
Kama umemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rejea na itangaze toba yako na nafsi yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
na ikiwa ni babake ana,
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote.
basi siku aliingia katika nchi hii alayhi wa ala
Hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau kana zabadul bahr, hata ikiwa midhambi yako ilikuwa imekithiri kama ocean za bahari, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukirejea kwake ukamwomba msamaha, ukakujutia ulioyafanya na ukamtaka msamaha na ukatoa na sadaka na ukatekeleza yale aliyoamrisha katika Qur'ani na ukajikanya kwa yale ambayo amekukataza katika Qur'ani, na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atiu Allaha wa atiu Rasul wama atakum ar-rasulu fakhudhu minhu wama nahakum anhu fantahu.
na semekana katika Sara Kwa hiyo Bibi jamali yake anaitwa Bibi Sara
Alichokuamrisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkifuate basi kifuateni, na yale katika makatazo yake basi jikanyeni nayo.
nzuri,
Fitnatul ilhad inda shababi almuslimina indana fi biladina.
mrembo, ana fitna zake.
Kijana alikuja akamshabihisha Mwenyezi Mungu na umbile la kike,
Kundi la wanawake fulani, basi mmoja katika wanaume akalishuhudia, akaona wanawake walivyokuwa, akasema la,
ima nia yake anaijua, kama wanavyosema vijana, kwa kutaka kiki katika media ulimwengu umjue amesema nini, lakini maskini roho yake bado. Clip ya pili akaja akasema, mimi baba yangu shehe.
mnajikinga kwa Mwenyezi Mungu na shari za mashetani.
Kwani ukiwa baba yako shehe utanufaika kwa sababu baba yako shehe?
Kumbe wenyewe inna lana
Mbona mitume watoto zao wamekufuru,
alikuwa na yeye tuhsinu shi'r,
hawakunufaika na dawa?
jibu kwamba bali nisa
Mfano wake Nabii Nuhu alayhi salam, katika watoto wake wanne mmoja alikufuru
naumbiwa nyinyi,
mpaka anambembeleza, ya bunayya irkam ma'ana, ewe mwanangu, ewe kipenzi changu, ya falidhatu kabdi, panda nasi katika hili jahazi.
ayyukum yashtahi, na nyote kuhusu mrehani, basi sio mashetani, na nyinyi katika marehani na mnatamani
Anajibu kijeuri na fedhuli na kibri, anamkatalia kwa sababu amekataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
nani kuhusu mrehani au kusikia ndivyo alivyo ambao anasema
Je, ilimnufaisha huyu mtoto kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu baba yake ni mtume?
wao
Haikumnufaisha kitu. Wala mkewe ambaye alipigwa mfano katika wanawake makafiri waliochuka mpaka,
Ibrahim akaingia na mkewe akapata
hawakuamini ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mke wa mtume Nabii Nuh alayhi salam.
kumwambia laqad imra'atun ma ra'aytu,
Sasa unaposema kwamba babako shekhe,
leo leo ameingia,
hutohukumiwa anayofanya matendo babako, bali babako ataulizwa nini alichokichunga juu yako.
hatujawahi, wa maaha rajul, na mwanamume hatujui ni mmewe
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kullukum ra'in, sisi wote hapa Waislamu, uwe mwanamume au mwanamke, kila mmoja ni mchunga.
ni babake. Muulizeni huyo in kana zawjuha, ikiwa
Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichopewa nacho mamlaka.
ni mumewe.
Ikiwa ni ndugu yake,
Wal abu ra'in fi baiti ahli, baba ni mchunga katika nyumba yake, anamchunga mkewe na wanawe.
mwacheni, mchukueni. Ibrahim alayhi salam hapa tulipoingia,
Wal ummu kadhalika ra'iyatun fi auladiha, mama pia ni mchunga kwa watoto wake.
siwaya
Muda wote, muda mwingi baba hayuko nyumbani, wewe ndio utakayemshikia yale mamlaka ya kumchunga yule mtoto.
na wewe jabari kwa hiyo kwa ajili akija akikuuliza wewe ni nani, mwambie mimi ndugu yake.
Dunia ya leo wako wapi watoto wakiwa baba hawapo majumbani?
Mke wangu akikuuliza wewe nani wako, ndugu yangu.
Tumefitinishwa na hii hivi visambuzi mnavita digitals katika kila nyumba leo, na hii ndio tatizo katika kila nyumba ya Muislamu leo.
Na hii ni tauria, lakini ni ukweli. Waumini wote ni ndugu. Kwa hiyo hata mke ni ndugu yako.
Havitumii hivi visambuzi kwa kufungua zile channel za mahadhara zinazotolewa live au recorded wakanufaika, sio wengi sana.
Msema huyu ndugu yangu ni ndugu yake katika dini ya Uislamu, sio ndugu ule tunaojua sisi,
Hivi visambuzi sijui visumbuzi vinatumika katika channel ya kupotosha maadili
lakini ni ndugu yake. Kwa hivyo
ya akhlaki ya Waislamu.
kudanganya kule tunakodanganya sisi, uongo mweupe mweupe
Kila mara nasema, lakini watu, wewe na nafsi yako, lianna nafsa amaratun bisu, kwa sababu nafsi inapenda machafu, inapenda kujiamrisha machafu, haipendi mambo mazuri.
ndani yake kuwafundisha watu angalau pia
Lakini hizi visumbuzi unavikuta, na nikasema
au kinaya
hata kama watu wameweka kibiashara, lakini utaulizwa siku ya Kiyama, wewe ndio unapotosha umma.
kusema Nabii Ibrahim mwambie ndugu yangu,
Wanaleta michezo na michezo mingi inaonesha mapenzi.
na kwa hakika
Watoto wa kike wanavaa ovyo,
katika Uislamu baba yake
wanavaa shumizi, wanavaa dress night, wanakisiana. Hata hiyo michezo ya Turuki.
akauliza we nani? Kaambia huyu ndugu yako.
Turki ilivamiwa tangu ilivyoangushwa dola la Othmania, wakaingiziwa tabia ya kuangusha maadili, bado watu wamo ndani ya kule, na ndio moja wapo walitumia njia na nyanja ya kuleta michezo kuvunja maadili katika familia za Kiislamu ili kuingiza maadili ya familia za kimagharibi.
Atachukuliwa kwa sababu mume mke wake mwanamke yoyote mwingine, sasa bora amuue kabisa.
Watoto wadogo wanaona, watoto wadogo wanaona. Leo kawaulize, michezo yote wanaijua, wanakaa kuanzia saa 1 usiku hapasaliwi hapo mpaka saa 5 za usiku, wanakesha watu katika nini?
Akachukuliwa mfalme akamwambia kila kitu kinachofanyika anakiona.
Runinga, televisions. Ukitoka mchezo sijui wa Kituruki, unatoka mchezo wa Kifilipino, ukitoka Kifilipino unatoka Kihindi.
Kuona
Imetafsiriwa kwa Kiswahili ili mpate kutolewa katika maadili ya Kiislamu.
Sara akanyanyua
Yote michezo yote inaonyeshwa, yote inavunja maadili ya Kiislamu.
mkuki ya Rabbi, kama nimekuamini wewe na mtume wako, imani ya kweli, fala tusallit,
Michezo yote inashajiisha mapenzi ya haramu, inashajiisha kuvaaji muovu, hususan watoto wa kike.
usimsaliti mwili wako.
Inashajiisha pia kuvunja ndoa za Waislamu. Watu haangalii hilo. Jengine ambalo ndo tunakwenda katika hili, ukiangalia kuhusu hizi nyimbo, na ndo hawa vijana wanakuwa influencers, wanakuwa na mashabiki wengi, na ndio maana ile kauli nikasema nzito sana yule kijana aliyosema kumshabihisha Mwenyezi Mungu na umbile la kike. Kwani yeye Mwenyezi Mungu hamjui mwanamke?
Hakusema
Kwa nini akamuumba kutoka kwa ubovu wa mwanamume?
naye tabu, njaa tu, leo
Kwa nini asimuumbe yeye kwanza? Kwa nini akamuumba mwanamume?
irudi tena. Ingekuwa wanawake wa leo
Hata wewe uje kijana ufikirie kwamba huyu Mwenyezi Mungu yuko hivi.
kwa heri, la tusallit, usinisaliti, mkono anaupeleka ukapata
Hizi ni fikra za Freemasons. Hizi ni fikra za wale wanaoabudu mashetani, na wamo hapa Zanzibar, na wapo katika huko Tanzania bara, na wapo kila kona ya dunia hawa watu.
kamata imekuwa wabala.
Na utakuta katika hao miongoni mwetu wanajitia Waislamu, wanaswali na sisi, lakini ubadatu shayatin, ni wenye kuabudu mashetani
Sawa, ufalme wao kaparalyze. Ya Rabbi, mrudishie uzima karudi
na wenye kuamini majini. Majini ndio wameifanya miungu yao.
kapeleka tena mara
Vipi mtoto wa Kiislamu unatoka wewe Wewe ndio uwe takiwa kioo.
Lakini huyu hakukumbuka
Kama ulikuwa unaimba nyimbo, basi ulikuwa at least uumbe nyimbo za kitamaduni. Haya, imba nyimbo za kitamaduni. Lakini angalia watoto wote, na katika nyumba zetu zote utawakuta watoto wanacheza, zipo mpaka kama clip kwenye Instagram, kwenye Facebook.
Najua
Watoto wanaona, wazee wanaona raha, wanawachezesha ngoma, wanakata viuno watoto wadogo na miaka 5, 6, watoto wa kike wanaimba nyimbo.
nitakuachia,
Waulize wanasoma Qur'ani, waulize wanaswali saa ngapi. Majukumu yetu hatuyachukui.
kuachie
Leo mtoto huyu anakuja anafikiria kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Hili jambo zito.
mara ya ngapi?
Hata kama katubia, sisi tutachukua darsa na funzo. Nani mwingine atakayetokea atakuja kumtukana Mwenyezi Mungu na sisi tumekaa kimya? Cable zetu zote zinacheza nyimbo zao zenye kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Na uongo
Kuna siku muona watoto vile, kuna mmoja katika hawa Mabongo Flava sio mnawaita, anasema Mungu Baba.
mpaka
Kuna nini nyimbo moja ndio Mungu. Mnajua kwa nini anasema Mungu Baba? Yeye sio Muislamu. Analeta imani ya utatu, Baba, Roho na Mwana Mtakatifu.
na watu
Ndio maana yake Mungu Baba.
huwa wameanza zamani.
Watoto wanaimbishwa kutoka Kiislamu, wanapiga.
Sayyidina Umar
Ukienda maskuli, pati zao zote miziki.
mkateni mkono, kaja mama,
Hakuna watu wanaosema chochote hapa, bali wanafurahia.
msamehe mwanangu,
Na shetani hamuoni wa kumpotesha isipokuwa kwanza wanafuata kwa wanawake.
mwanangu kaiba.
Wanaume wanazidiwa mpaka na wake zao. Mtoto lazima akafanywe birthday, unatiwa gharama zilizokuwa hazina maana, kisha wanakuja kukufuru.
Akauliza, subiri usikie.
Watoto kama hajafanyiwa birthday wanalia, hawataki kula, hawataki kunywa, hawataki kuswali, hawataki kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hajafanyiwa birthday kama mwenzake.
Akamwambia, amma waqad
Wakishakuwa kubwa hataki kuswali, wanakimbia. Ndio maana wanakuja kisha wanamfikiria Mwenyezi Mungu, huyu nani huyu? Kiumbe gani huyu Mwenyezi Mungu?
saba nimeiba kama.
Asas imani zetu tumeziacha, majukumu yetu ya kuwafundisha watoto zetu.
Kwa hiyo Mungu hata wale wezi anawasi,
Miziki ni shetani na ndio inapotoa sana katika jamii.
wale watu wenye kufanya visa vya ajabu, la'allahu
Hawa vijana ni influencer.
Mungu
Katazeni watoto zenu kusikiliza miziki, katazeni watoto zenu kuangalia hizi filamu,
Subhanahu wa ta'ala akaufanya mkono
kata visambuzi. Kama ukitoka nyumbani ndio kazi yao kuangalia, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuadhibu.
kurubia kuchezea,
Wacha kupotea familia yako.
akamwombea mkono karudi salama. Akaona
Hakuna udhuru wa yule kijana kusema baba yangu alikuwa ni na mie shekhe.
mwanamke yeyote alikuwa anajiheshimu na stahiki zawadi,
Maskini roho yake.
mala allati ahsana
Lakini hatutakiwi tumlaani kama wanavyofanya watu, bali kama walivyofanya ni kuitwa kaelimishwa katika hii dini ya Kiislamu.
wasaddaqa kanat, ikawa katika
Wapi kuitwa na kuelimishwa?
aliyejiheshimu.
Hii ndio hadithi siku zote.
Hifadhi anapanda kubwa sana katika uchamungu.
Wewe mzee na walimu, walimu wa madrasa, walimu wa maskuli, hadithu Jibril alayhi salam, hadithi hii lazima ifundishwe na mafunzo yake kamilifu.
Basi akamwambia takupa utumie zawadi mzuri, mrembo, rafia
Jibril alayhi salam alijipiga mshabaha wa sahaba mmoja anaitwa Dahiyatul Kalbi.
mwanamke mwingine sharifa kabisa,
Akaja kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
chukua zawadi yako.
Alipokuja hawamjui maswahaba, haonekani na alama yote ya uchafu katika jangwa wala mavumbi, amevaa kanzu nyeupe pepe, nywele nyeusi, ananukia manukato. Kisha kakaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaanza kumuuliza haya masuala ambayo ndio nguzo ya imani zetu, na leo zinabomolewa na watu wa magharibi na zinaingizwa katika dini yetu, katika mila zetu, ili tutolewe katika Uislamu wetu, tuwe Waislamu majina tu, lakini hatufuati vile vitendo.
Vipi dawa ya wamcha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Acha
Hii hadithi zingazideni sana.
miongoni mwa
Kamuuliza mal Islam, nini Uislamu?
hivi sawa
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu. Akamuuliza pia mal iman, nini imani? Akamjibu. Kisha akamuuliza mal ihsani, akamjibu. Sitaki kwenda details, mnaielewa kwa muda tuuokoe. Hizi mambo matatu, mal islam, mal iman, mal ihsan.
kwa wewe milki yako mke wako,
Akaongeza la nne, masaa, Lini kiama kitasimama, ili kuwakumbusha kwamba mnapokaa hapa tutakufa.
wewe unajua.
Nadhani leo kuna maiti huko, tujikumbushe pia.
Miaka zaidi ya 80 hatujapata mtoto. Bibi Sara alikuwa hapati
Kwa hivyo Uislamu katika jamii zetu
kupata mtoto.
tuna hatari ya kung'olewa na tayari maadili yanaporomoka, lakini sisi ndio wenye majukumu, tusilaumu watu wengine. Kama kitu unakikataa, ukitaka utakikataa. Kwa hivyo kuna hatari ya kwamba katika vijana hawa wa Kiislamu tusiwape kipaumbele,
Nimepata kutoka Misri, kijakazi hiki nakupa wewe apate kuwa mkeo.
tukapoteza pesa zetu. Vijana wa Kiislamu wanachora matatuu ya misalaba, yupo katika wale mmoja, na unamuona anavaa macheni ya misalaba ya Freemasons,
Mungu hajakupa. Ya Rabbi, nimekosa nini mimi?
wanavaa misalaba maalama ya mashetani Dajjal,
Min ladunka waliya, nipe mtoto yarith ali Yaquba wa zote zidua
pia na msalaba, kisha unavaa dishdasha, ati Ramadhani unafunga, alafu unaenda kuswali, kwenye mwili wako kuna tatuu la msalaba limekuganda hivi.
apate mtoto apate kuwa na saada fi qalbi, na yeye apate kwenda.
Kuna matatuu ya minyama mijusi. Waangalie wote watoto wale.
Mwanamke akajua kwamba mume wangu kumbe anataka
Mwenyezi Mungu awahidi awarejeshe katika imani na waache huu uchafu. Kwa sababu gani? Kwa nini ikafikiria yule kwenda katika hali ile ya kumkufuru Mwenyezi Mungu? Kwa sababu tayari yuko katika ibada za mashetani, yupo katika ibada za miziki, anafanya uzinifu. Kwa sababu tukisema anafanya uzinifu kuna ushahidi, wanajitangazia wenyewe. Kwa sababu kama huna mashahidi wanne kumwona mtu anafanya uzinifu, al-iqraru bilisani, kutamka wao wenyewe nimelala na fulani na kuandika katika media. Waislamu wamekuwa wachafu, wanatangaza machafu yake. Na mbona Mtume katika hadithi al-Qudsi, ajaban li abdi, nastaajabishwa na mja wangu, yasini lailan, ananiasi usiku,
kumfanya mimi japo
waqad asbaha satartu, akiamka nimshamstiri, hajiwi mtu. Wayusbihu yufdhihu nafsahu, akiamka usubuhi anaenda kuhadithia kwenye media, yule shamweka vitu sawa, anakaa vibarazani anawahadithia wenzake, ati anaona sifa hapa, nastaajabu Mwenyezi Mungu nimemstiri, la'allahu yastaghfiru, huenda akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, fayaghfiru lahu. Na unapomkashifu yule mwanamke ambaye umefanya naye uchafu, tayari unamharibia pia maisha yake. Hata akaenda kuolewa na mtu mwingine, lakini tayari ana doa kwamba alifanyiwa uchafu. Ndio maana watoto wengine wanahuzunika mpaka wanakuja wanawachukia wazee wao, kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini mimi naitwa mtoto wa zinaa? Kwa nini mimi mamangu, kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini hukumchagua mama? Kuna mtoto aliniambia hivyo, kwa nini ulimchagua mamangu usimchagua mtu mwingine ambaye hajafanywa vitendo vichafu?
kumkata nusu, lakini bado kuna wengine anatafuta, ana vimada kila kona, ana nyumba ndogo zisizopungua 5, hawezi tu huyo mmoja anataka kumkata nusu, lakini machafu na uzinzi na uharibifu na ubadhirifu haachi, mmoja hamwezi.
Turejee kwa
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kanuni katika Qur'an, akasema fankihu ma taba lakum thalatha wa ruba, oeni watatu watatu,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
au mmoja. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, kama hamwezi kufanya uadilifu mmoja tu. Hii sio faradhi, sio faradhi. Maana kuna watu wengine wanasema
Alhamdulillahi rabbil alamin,
mmoja. Nani kakwambia? Sio lazima.
wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Kuna watu wengine
Amma ba'd. Enyi ndugu Waislamu, hatari inayotukabili ni kubwa sana.
wawili, watatu, watatu, kama tena wanne hawatoshi tena, sisi tufanye nini?
Tuchukue juhudi, baba, mama, ndugu, shangazi, sote katika kuangalia maadili yetu sisi wa nafsi zetu.
Wanne hao ni maximum kabisa,
Kama unavyowahusia watu wengine, jihusie na nafsi yako.
wanakutosha kabisa, kabisa.
Tuangalie kioo na kigezo chema kwetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Hajar akawa mke wa Nabii
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Hakika Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa kwenu kigezo chema cha kuigwa katika maadili.
Kana
Sasa namalizia hii khutba katika hizi nini tutafanya?
ana wivu hawezi, lakini
Kwanza, kushikamana na dini sisi nafsi zetu.
bila shaka
Tamassaku bidinillah. Wewe nafsi yako kwanza hakikisha unaswali sala zote, unaacha machafu,
au ni ya wanawake bora.
mdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, omba dua sana, mwombee mkeo dua, waombee watoto zako dua, wasije wakawa katika nini, katika kizazi kilichopotea.
Bila shaka wanawake kima kama hicho, na msishangae hata hizo television kama nyumbani
B, hakikisha watoto kama wanavyochukua elimu ya dunia na ukawafuatilia mpaka matuition, wafuatilie katika ilmu al-akhirah.
naye leo
Wanapotoka chuoni, wanapotoka madrasa, nini waulize, umesoma leo, umefaidika nini?
akusema
Wewe unachokijua, kaa na mtoto wako nyumbani, kaa naye.
wale
Hakika kukosa mapenzi na kukosa relation baina ya wazee na watoto ndiyo inayofanya watoto zetu wakapotea,
kueleza kwa ubaya kila wenzao. Kaja shekhe
kwa sababu wao wako 24 hours, watoto wako katika simu.
alipokuja
Kata intaneti katika simu, tuone watafanya nini.
shekhe kimoja kama kibeberu, yani anaiwa
Hamna. Angalia watoto wanakwenda wapi.
sababu tu
Leo ukipita mitaani kila kati, jioni, magharibi, ambapo ni time mbaya Mtume ametukataza baada ya maghrib, kwa sababu majini yanapita. Majini yanapita, yanaweza yakavikumba. Watoto wadogo wanakaa mitaani, la hum fil masajid wala albuyut wala fil madaris, hawako misikitini wakawa wanapata darsa na kwa wanarahamiwa, wala hawako majumbani angalau na himaya na nafsi, lakini wako mitaani, hujui nani anawachukua, nani atawaghilibu. Na ndio maana watu baya wakipita wanaweza wakaghalibu kwa kitu chochote kile, watoto wakapotea, wakaletewa fikra za kishitani za kuabudu, wakaletewa. Na kuna mmoja yule khabithi sana ambaye anajiita Rasta katika Facebook, yupo hapa hapa Tanzania, sijui Dar es Salaam au Zanzibar, hawa katika jamii wanajiita marasta, wanamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wanamtukana hata Sheikh Kishki mara moja, anaambia hata hana maadili. Lakini wao sio wa mwanzo walioanza, wameanza kabla yao Makureish. Abu Jahal ami wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamlaani katika suratu Al-Masad ila yaum al-qiyama, tabbat yada abi lahabin wa tab.
na msalaba unajua, na anaambiwa sasa, bwana mumeo bwana
Nafs, tukaze kuwasomesha watoto, tuhakikishe wanasoma ilmu din, na katika hasasa katika hii ilmu shahada ile unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna, sio peke yake, lazima umsomeshe ma hiya nawaqidhuha, ni mambo gani yanayovunja imani ukatoka katika Uislamu.
alikuwa kule daraja mjini pale Mlandege,
Ni kauli kama hizi za kusema Mungu ni mwanamke, waliyadhu billah, ila kutoa imani kafir.
pale maadamu hajawaoa wala
Watoto tuwafundishe, wake zetu
uko takufa pamoja.
tuwepeleke katika madarsa, usiwanyime wanapokuwa na fursa na unajua kuna amani na anaofundisha kuna amani, wapeleke. We mwenyewe mume mpeleke mkeo akasome, kwa sababu yeye ndio anakulelea watoto wako.
Kwa hali hii
Kuwanyima elimu wanawake ya dini, ndio maana tunapata vizazi vilivyokuwa vikorofi. Jengine, na hii tunaiomba serikali, wizara zote ya habari na nini, kama hatuacha kufanya vile kutuletea hizi manyimbo walikuwa hana maana katika hizi nini, hivi itabidi sasa tupeleke barua kwa Mheshimiwa Rais rasmi, kwa sababu katika nyenzo za kuzuia vitendo viovu ili tulinde jamii yetu na maadili yetu, tusionyeshwe katika hizi televisheni zetu ngoma za uchi. Wanaletwa wanawake wanacheza katika hizo bongo flavor, wamevaa vichupi tu. Unamdestroy mtoto wa kiume na unamfundisha maadili mabaya mtoto wa kike na yeye aige.
mshipa mmoja wa fahamu utakuwa umekatika. Mwanamke hana
Tunakwenda wapi Waislamu?
lazima
Tunakaa kimya. Sioni mimi kila nikija Waislamu wakanyanyua midomo yao wakawatafuta wawakilishi wao kuambia bwana, tuna challenge katika maadili hii na lile na lile. Mbunge, tuna challenge katika maadili hili na lile na lile.
anga upate dini na radhi za Mwenyezi Mungu, na wale watu wenye
Nani anafanya? Waislamu hawafanyi. Wao wana majukumu kule kutunga sheria katika baraza la wawakilishi na katika bunge.
kuepusha maadili mabovu kwa wananchi wao.
Man yashri nafsahu ibtighaa
Waendeeni, msiwache, si mnomwachagua. Kwa hivyo nao ni viongozi wao, watapeleka juu. Kwa hivyo sote sisi, sio shekhe na imamu tu,
Wapo miongoni mwa watu nafsi
kila mmoja ataulizwa anachokichunga katika majukumu yake.
ibtighaa mardatillah, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tupiane majukumu.
Bibi Sara
Leo mkiona ile hatari haijesha yule kijana, watakuja kutoka watoto sasa hivi baadaye ndio watakuja kusema Mungu dubwana tu, waliyadhu billah. Subirini tu, tukae kimya.
kama hivyo vinapatikana. Suhaibu Rumi alikuwa
Leo yule katoka akasema mwanamke, mwingine anaweza kuja akasema shetani, mwingine anaweza kuja kusoma akasema nyama, alafu ataingia motoni.
aina ya Suhaibu, unakwenda wapi?
Na wewe unalo jukumu, na wewe utaadhibiwa.
Ila Makka muhajiran
Uliposikia ile hukumuokoa.
Mali yote unaondoka nayo? Ambia naam, mali yangu kufanya biashara.
Mtume swalla sallam ametuambia unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru, muokoe ndugu yako wa Kiislamu akiwa ni mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa.
Na sasa mnataka nini?
Masahaba aliposema mwenye kudhulumiwa, tunajua mnusuru mwenzako yule mwenye kudhulumu, hata ikiwa katika madhambi, nenda kamuokoe, mwelimishe, mfahamishe.
Samehe
Akikataa hapo tena yeye na Mwenyezi Mungu wake.
sema araaitum in araftukum aina ma, mali yangu iko pahali fulani, ifuateni, mtaniachia nini?
Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tushikamane katika dini, tushikamane katika kheri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Kwa Mungu na mtume
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal mushrikin.
na joho langu
Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin ala a'daika a'da'i ad-din ala al-yahudi al-mughtasibin. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim. Allahumma thabbit aqdamahum. Allahumma thabbit imanihim. Allahumma unsur wa harrir al-masjid al-aqsa ya rabbal alamin. Allahumma inna nad'uka an tashfiyana wa tashfiya mardana wa marda al-muslimin wa an tarhamana wa tarham mautana wa mauta al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina.